Udhamini mkubwa kabisa wa Sport Pesa wenye jackpot za kueleweka na kukupa kile ambacho unastahili endapo utakapobet pale. Sisi tupo hapa airport ya Mwalimu Nyerere, airport ya kimataifa, ambapo tunaanza safari yetu hivi sasa kuelekea Tunisia kwa ajili ya kuwakabili Club Africain. Afisa habari wetu Ali Kamwe ana haya hapa ya kuzungumza kabla hajazungumza Fiston Kalala Mayele na Dickson Job, Dickson Kazi, tukiwa tunaianza safari yetu kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wetu wa marejeano wa kimataifa. Furaha itarejea Jangwani. Huyu hapa afisa habari kabla ya atakapozungumza Mayele pamoja na Dickson Job. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu kwenye mahojiano haya. Ofisa habari, tueleze, tunakwenda Tunisia kucheza katika mchezo wetu wa marejeano dhidi ya Club Africain. Safari itakuwaje?
Timu inaondoka mchana wa leo saa 9 na dakika 25 na tutatumia shirika la ndege la Emirates. Msafara utakuwa ni wa watu 41, wachezaji 22, watu 10 kutoka kwenye benchi la ufundi na viongozi wengine ambao wataambatana na timu kuelekea Tunisia. Safari tutaianza hapa saa 9 dakika 25 kama nilivyokueleza, alafu tutakwenda moja kwa moja mpaka Dubai. Dubai tutaingia pale usiku kwenye kama saa 3 hivi. Baada ya pale timu itapumzika Dubai, tutalala usiku wa leo pale. Kesho inshallah mapema saa 2 asubuhi timu itaanza safari kwa kuunganisha ndege nyingine kutoka Dubai mpaka uwanja wa ndege wa Tunisia. Tukifika pale mjini Tunis, timu haitakaa mjini, itatafuta usafiri, tutaelekea nje ya mji kwenye mji ambao unaitwa Sousse. Kule Sousse ndio timu ambako itakaa kwa siku 2. Baada ya siku 2, maana tarehe 7 jioni baada ya mazoezi, timu itasafiri kutoka Swiss kurudi katikati ya mji sasa Tunis. Tukifika Tunis pale tutapata kupumzika hiyo tarehe 7, alafu tarehe 8 tutakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo, kwa maana ya uwanja nyumbani wa Club Africain. Then kesho yake tutakuwa na mchezo wenyewe marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo kwa mchanganuo wa safari uko namna hiyo, kwa ruti ambayo tuko nayo, wapi ambako tutaweka kambi kwa ajili ya mazoezi na lini tutaingia Tunis kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wenyewe.
Pengine wananchi wanataka kufahamu kwa nini tunakwenda mapema safari hii.
Sababu zipo nyingi sana ambazo zimepelekea kwenda mapema, lakini nafikiri lengo moja kubwa ambalo mashabiki na wanachama Young Africans wanatakiwa walifahamu, viongozi wao wanapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri pale Tunis. Tunafahamu sisi ili tuweze kufuzu kwenye makundi kwenye mchezo huu tunatakiwa tupate sare ya mabao au tushinde huo mchezo. Tukipata suluhu maana yake tutakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini tukifungwa tutakuwa tumetolewa. Kwa hiyo tuna pole kama tatu hivi ya kutafuta matokeo chanya. Either tupate suluhu twende kwenye mikwaju ya penalty, tupate sare ya mabao au tushinde huo mchezo. Kwa hiyo kila ambalo linafanyika sasa hivi kwenye safari, hata kuingia gharama za kutoka pale Tunis kwenda kwenye mji mwingine kwa ajili ya kutafuta utulivu, timu iweze kutulia, yote ni mipango ya kuhakikisha timu inafanya vizuri kwenye mchezo huu na Young Africans inapata tiketi ya kucheza hatua ya makundi. Kubwa ambalo labda kwa upande wangu la kuwaomba mashabiki ni kuendelea kuwa wamoja, kuendelea kushirikiana, kuendelea kushikamana. Matokeo yametuumiza wote, imeumiza mashabiki wetu, imeumiza viongozi, lakini sisi kwenye nafasi ya uongozi tupo kwenye nafasi ya kupokea maoni ya mashabiki na wanachama wetu, vile ambavyo wao wamehisi baada ya matokeo, ushauri wao ni nini. Hii ni timu ya wanachama, ni timu ya mashabiki, kwa tunapokea pia ushauri ambao unatoka na viongozi. Kama alivyozungumza president, wameahidi kufanyia kazi maoni yote ambayo yamechukuliwa, na mashabiki waelewe yako maoni ambayo yanafanywa kazi kwa muda mfupi na yako maoni yanafanywa kazi kwa muda mrefu. Kubwa ni kuhakikisha Young Africans inakuwa pamoja. Kwa hiyo kwa upande wangu ni waombe tena mashabiki wa Young Africans kuhakikisha hawayumbishwi na upepo wa matokeo, wanakuwa mashabiki ambao wanaipenda timu yao kwa nyakati zote, kwa sababu nyakati za furaha iliyokuwa ikitufurahisha ni hii Young Africans, na nyakati za huzuni zikija, basi hatutaki kuitazama tofauti timu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe kwa kile ambacho amekizungumza rais wa club, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, kinatosha kabisa kutuinua chini tulipokuwa tumekaa, tukaweka vichwa vyetu juu na tukarudi tena kwenye uwanja pambano kuhakikisha tunaipambania klabu yetu iweze kufuzu kwenye hatua hii.
Nikushukuru, nikutakie safari njema.
Asante sana.
Mayele, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Tunakwenda Tunisia kucheza na Club Africain kwenye mchezo wa marejeo. Niambie nyinyi wachezaji mnazungumza nini wenyewe kuelekea mchezo huu, kwa sababu nyinyi ndio mnatuwakilisha uwanjani?
Kwanza tuna safari ndefu. Najua itapita vizuri, tutafika vizuri. Na sisi kama wachezaji tunajua muhimu wa hii mechi. Ni mechi itakuwa mechi ngumu, na mwe muliona mechi iliyopita wale wa jamaa walikuwa wanapoteza muda kwa sababu wanajiamini ya kwamba kule kwao wanaweza kufanya jambo. Na sisi tunajua hilo na tunaitambua na tumejiandaa vizuri ndio kwenda kutafuta ushindi.
Rais ameongea, amewatuliza mashabiki ambao labda wengine walikuwa kama wana wasiwasi. Labda pengine kama mchezaji ambaye upo uwanjani sasa, unawaambia nini mashabiki ambao labda walikuwa na wasiwasi kwamba mambo tayari yamekwisha?
Na sisi tunakuwa nachukua muda wa kuona mambo watu wanaongea mitandaoni. Na mimi nimeona washabiki wengi wamekata tamaa ya kwamba hatufuzi, hatufanye nini hapa, tayari tutaenda kuchukua saba nini. Lakini sisi wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua tunaenda kufanya jambo kule.
Nikushukuru Mayele.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Dix, mnakwenda kucheza na Club Africain kule Tunisia. Diki, umeperform vizuri sana kwenye mchezo wa nyumbani hapa. Niambie unatazama nini? Kichwani kwako unafikiria nini?
Kikubwa kwa upande wangu naona tuna nafasi na uwezo tunao pia. Kwa kikubwa ni sisi kuyachukua yale maelekezo ya mwalimu na kuongeza na juhudi zetu, basi tunaamini tunafanya vizuri katika nchi yao.
Performance yako imekuwa nzuri Diki. Wananchi wengi wanakusifia licha hatujashinda, lakini bado watu wanakulaki na kukupongeza. Kwako inakupa morali kiasi gani kuelekea mchezo huu wa marudiano?
Kwangu kwanza inanipa motisha nzuri na inanihamasisha zaidi. Kikubwa ni mimi kama mimi sasa kuelewa vile ambacho wananchi wanakikubali kwangu na kuweza kupambana kuongeza juhudi ili kuweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo kwa tunapoenda.
Unawaambia nini Wanayanga sasa?
Kikubwa wajiandae kwa ajili ya kutupokea. Tunaamini tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huo na tutapata matokeo mazuri na watafurahi katika mchezo unaokuja.
Furaha itakuwepo kwa upande wao, maana wengi wamezungumza zungumza, lakini rais akawatoa hofu, afisa habari akawatoa hofu, na nyinyi wachezaji mnawaambia hivi?
Sisi tunaamini kwa 100% kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunaamini tunaenda kufanya vizuri huko tunapoenda.
Diki, nikutakia safari njema.
Asante sana.
Shukrani. Yes, kikosi chetu kina ari ya maana kabisa na afya iliyotukuka kwa sababu wanakunywa maji ya afya na wana morali kuelekea mchezo wetu dhidi ya Club Africain pale Tunisia. Umemsikia Mayele anavyosema, umemsikia Ali Kamwe na unamsikia pia Dickson Job, Dickson Kazi anavyozungumza. GSM Sports wanatuweka na wanatupa nguvu kwa sababu wenyewe wanauza vifaa vya michezo, ukihitaji jezi, ukihitaji viatu vikali, ndivyo ambavyo hata wachezaji wetu pia wanavivaa kuelekea kule Tunisia. Ukihitaji nawe viatu vizuri, wafuate GSM Sports. Andika pia Instagram hivyo, kwa sababu hawatokupa vitu vya hovyo. Wenyewe michongo yao ni michongo ya maana kabisa, bila kusahau GSM Max wanaotupa shavu na nguvu kubwa kweli kweli. Endelea kusalia nasi Yanga Media, Yanga TV, kwa sababu pia tunakuhabarisha, tunakupa zile habari ambazo zinakidhi mahitaji yako. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Fani TZ Bigi Magari. Kwa heri.